أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu kwa kutukutanisha tena katika ukumbi wetu. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana kila siku ya Alhamisi kama hivi tukiwa ofisini kwa ajili ya kupitia maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo baada ya kumaliza Suratul Qalami wiki iliyopita, leo tutaipitia Surati Nuh. Suratu Nuh ni sura mashuhuri na tunasoma sana katika swala zetu. Ni fupi inayopatikana katika juzuu ya 29 ama tunasema juzuu ya pili kama tulivyozoea mara nyingi. Surati Nuh ni min suwari makia, katika sura zilizoteremka kabla Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hajahama Maka kuhamia Madina. Sura hadhihi suratu kaghairiha min assuwari almakkiya, sura hii kama zilivyo sura zingine katika sura za Maka, allati ambazo kwamba uniyat bigharsi usuli alaqida, zimeshughulikia kupanda msingi wa aqida, sababu ilikuwa jamii imepotoka, ipo katika zama za giza, ushirikina, dhulma na kila aina ya mabalaa. Kwa hiyo sura nyingi zilizoteremka pale Maka zikawa zinaonesha ubaya wa mwenendo ule ambao wao wanao. Watibiani anasiri limani, sura inabainisha pia vipengele mbalimbali vya imani, min ibadati llahi wa taatihi. Katika vipengele hivyo miongoni mwavyo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii, wa ibtali ibadati lasnami, na kubatilisha kuabudia masanamu kama ilivyokuwa jambo limeshamiri, na vitu vingine ambavyo walivyokuwa wanaabudia. Lakini pia na kujenga hoja, wal istidlalu, na kuweka dalili, kutumia dalili ala wujudi llahi taala wa wahdaniyatihi wa qudratihi, juu ya uwepo wake ya Allah subhanahu wa ta'ala na upweke wake na uwezo wake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa yaliyoelezwa na sura imeelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa aya yake ya 28 habari za Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, ambaye ni awwalu rusul, mtume wa kwanza kutumilizwa kwa watu. Yeye ndiye aliyetumwa kwa kupewa ujumbe kwamba afikishe kwa watu. Kwa hiyo sura iftatahat bibayani irsali llahi taala, sura imefungua au imeanza kwa kutuelezea ubainifu wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kumtumiliza Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam ila qaumihi, kwa watu wake, lakini pia wa qiyamihi biindharihim, na usimamizi wake, ufanyaji wake kazi maelekezo ya Allah ya kuwaonya, wa mutalabatuhum biliqla'an min dhunubihim, na kuwataka wajing'oe katika madhambi na kila aina mbalimbali ya mabalaa, liyaghfira Allahu lahum, ili Allah apate kuwasamehi, waliyumiddahum bil amwali, na wanyoshea waongezee mali, walbanina, na watoto wema, mali yenye baraka, watoto wema, liyaj'ala lahum, waliyaj'ala lahum, na ili apate kuwabariki kwa kuwajalia jannati, mashamba yaliyokuwa yenye kunawiri na kuvunika mazao yake. Kwa hiyo Sura imekuja katika sura ya namna hiyo. Wa khatamat surat, na sura imemalizia bibayani kufuri qaumihi, kubainisha ukafiri wa watu wake, ukaidi wao na ukafiri wao wa kumkataa kabisa kata kata Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, wa israrihim, na kudumu kwao, ala ibadati lasnami, kuabudia masanamu, wal authani, na mizimu, wa iqabihim fi dunya wal akhirah, lakini pia nabainisha na adhabu zao zilizowapata hapa duniani na watazokutana nazo huko akhera. Wa du'a Nuhu alayhi salatu wassalamu ala qaumi, lakini pia sura inaonyesha mpaka maapizo ya Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam kwa watu wake. Maana yake Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam anasema mimi nimeshindwa, nimefanya juhudi zangu zote, sasa bwana mie nimeshashindwa. Fantasir fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasallam amwambia Allah, mie nishashindwa hii kazi ulionipa, nimefanya juhudi zote, nishashindwa bwana. Kwa hiyo fantasir, lete nusura yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa jamii hii inayoangamia katika ushirikina na uovu na uchafu na kadhalika. Kwa hiyo mwisho Nabiullahi Nuhu alayhi salamu alinyosha mikono na kuwaapiza kwa ukaidi wao waliokuwa wanao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan, hakika ya sisi tumemtuma Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, ila qaumihi, kwa watu wake. Inna ba'athna Nuhan awwala rasulin arsalahu Allahu ila qaumihi, tume aliyekwenda rasmi kwa watu kufikisha, kufanya kazi ya ujumbe aliyotumilizwa kwa jamii, kwa umma. Biullahi Adamu alayhi salatu wassalam alikuwa na familia yake na yeye mwenyewe na hivi, lakini Nuhu alayhi salam ndo ameanza kutumilizwa awwal rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arsalahu ila qaumihi, tume wa kwanza kutumilizwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya indhar. Qulna lahu, tukamwambia Nabiullahi Nuhu alayhi salam, andhir qaumaka, waonye na watahadharishe watu wako, min ba'sillahi, na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, kabla an yatiyahum adhabu, kabla haijawakuta adhabu yenye kuumiza. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla bado haijawafika adhabu yenye kuumiza. Na Nabiyullahi Nuhu alayhi salam imtathala amrullah, akatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imtathala amrillahi, qala, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, inni lakum nadhirun mubin, hakika ya mimi ni mwonyaji wa wazi kabisa. Mimi nimekuja hapa kuwaonya na waonya na kuwatahadharisha. Inni mundhiru min iqabin wa mukhawifun lakum, na waonya na kuwatahadharisha na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwatahadharisha kwa hali ya juu kabisa. Wadhihul ilam, mwenye kutangaza kabisa kwa wazi kabisa. Ubayini lakum ma fihi najatikum, na wabainishia yale ambayo ndio usalama wenu utapatikana. Ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, mimi ni muonyaji wa wazi kabisa, na waonya muache ushirikina mnaofanya, kuabudia masanamu na vilinge na kila aina mnavyoviabudia vyote, achani navyo. Mnachotakiwa an ibudullaha wattaquhu wa atiun, ai amurukum an ta'budu llaha wahdahu, mnachotakiwa ni kumwabudu Allah peke yake. An ibudullaha, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wattaquhu, na mumuogope, wa atiuni, na mnitii mimi. Addu huquqahu, timilizeni haki zake. Watamathalu awamirahu, fuateni na kutekeleza amri zake. Watajannabu, na jiepusheni ma yuqiukum fi adhabi, yatakayowaingiza katika adhabu zake.
tahadharini, ubudullaha wattaquhu wa atiuni watutiu fima amurukum bihi, na mnisikilize na kunitii yale ninayoamrisha. Fa inni rasulu ilaikum inda Allahi min indillahi tabaraka wa taala, mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa taala niliyokuja kwenu kutoka kwa Allah subhanahu wa taala. Taqwallahi kwa ufupi maana yake anaibudullaha wattaquhu, maana ya taqwallahi imtithalu lawamiri, ni kufuata amri zake Allah subhanahu wa taala, wajtinabu lmaharimi, na kujiepusha na makatazo, walmatham, na yaliyokuwa machafu. Hiyo ndio maana ya taqwallah, ufupi wa maana yake. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, mashuhuri tafsiri yake ameitafsiri kwa namna nne. Taqwallahi alkhawfu biljalili, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa mtukufu, wal amalu bitanzili, na kufanyia kazi Qur'ani iliyoteremshwa kwetu sisi, wal istidadu bil yaumi rahili, na kujiandaa kwa siku ya safari ya kuondoka hapa duniani na kutosheka na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kwacho. Kwa hiyo anaibudu llaha wattaquhu wa atiun. Na ataklifu bihadhihi lumuri, mkiyafanya haya mambo matatu ya msingi, mambo makuu aliyoambiwa, taqwa llahi, taatu lirasulihi wa ubudullah, ibadun lillahi wa taqwahu wa taatu lirasulihi, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake ambaye ni Nuhu alayhi salatu wassalam. Kwa kuyafanya hayo, thamaratani, yatapatikana matunda ya namna mbili. Ya kwanza, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah atawasamehi makosa yenu mlioteleza na kukosea. Yasturu lakum dhunubakum, Allah subhanahu wa ta'ala atasturi kwa kuwafutia makosa yenu mliyoyafanya. Hili litapatikana kwa utekelezaji wa amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mmeteleza, mmekosea huko nyuma, mtakapojibadilisha tu Allah subhanahu wa ta'ala atawafutia makosa yenu, yaghfir lakum, atawasamehi. Hii kwa kule akhera, matunda yake mtayaona akhera. Yaghfir lakum min dhunubikum, mtasamehewa makosa yenu yote ambayo mliokuwa mmeyafanya au baadhi ya makosa. Ala kulli hali, kwa baadhi wanachuoni sema min litabiidhi. Lakini la pili, wayuakhirukum ila ajalin musamma, na atawachelewesha mpaka muda maalum. Atawachelewesha, yamuddu fi amarikum wa yuakhirukum mautakum ila amdadi al-aqsa alladhi qaddarahu Allahu lakum, atawasubirisha mpaka ule muda aliyouweka bila kufariki kwa gharka au kwa majanga yoyote, kama ambavyo kilichowakuta baada ya wao kukaidi ilivyokuwa ikateremka gharka ya mvua. Maana watu wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasallam waliangamizwa kwa maji, maji ambayo kwa asili sio kwamba yalikuwepo, ni maji yaliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alisema kwamba ili Allah subhanahu wa ta'ala alipoifungua mbingu, fatahna abwaba samai bima'in munhamir, tuliifungua milango ya mbingu kwa maji yenye kutiririka. Wafajjarna al-ardha uyuna, na tukaipasua ardhi ikawa inatoa chemchemi. Watu wa Nuhu sio kwamba alikuwa, maana hata wakati anatengeneza ile Nuhu, anatengeneza ile jahazi, kullama marra alayhi malau min qaumi, kila watu akipita katika jamii zake wakimkuta anatengeneza jahazi, asema ya kweli kazi imekushinda wewe, umekuwa mtume tena unatengeneza majahazi, jahazi hili litatembea wapi hapa mchikavu, hamna bahari hapa? Kaambia fasaufa taalamuna man yatihi adhabu yukhzi, mnavyotukejeli sisi hivi na sisi tutakuja kuwa kejeli ipo siku. Nyinyi subirini tu mtaona jahazi inatembea wapi. Kwa hiyo Allah akateremsha mvua, fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, Allah akafungua milango ya mbingu kwa maji yenye kuteremka. Wafajjarna al-ardha uyuna, na ardhi akaipasua ikawa inatoa chemchemi ya maji. Faltaqal ma'u, maji yakakutana, mengine yanatoka juu, mengine yanatoka chini. Hapo ndicho kilichowakuta. Kwa hiyo yuakhirukum ila ajalin musamma, ataendeleza kwapa mpaka muda wenu maalum ule ulioandikwa, ukifika hapa mtaondoka. Kwa sababu inna ajala Allahi, hakika ya muda aliyoupanga Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaa la yuakhar, ukifika haucheleweshi. Muda ukishaingia basi. Lau kuntum taalamuna, lau ninyi mngekuwa ni watu wenye kujua na kufahamu na kuelewa haya tunayowaeleza. Na Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam imtathala Nuhu alayhi salatu wassalam, alitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, faballagha qaumahu risalatahu, aliwafikishia ujumbe kama tulivyoona, kala inni lakum nadhirun mubin an ibudu llaha wattaquhu wa atiun. Akafanya iltazamtu, na kuwahimiza lazimianeni na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii na kujiepusha na kila machafu na maovu. Lakini pia baada ya Nabiullahi Nuhu alayhi salam kufanya kazi hiyo, Nabiullahi Nuhu alayhi salam akamwelekea Allah kumwambia, ya rabbi inni qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, mimi nimewalangania watu wangu usiku na mchana, anafanya kazi hiyo lailan nahara, usiku kwa mchana nawatembelea. Lakini pamoja na kazi yote hiyo, falam yaziduhum duai illa firara, haikuwazidishia kazi yangu ya dawa ninayoifanya kwao illa firara, ila kukimbia tu, kuikimbia dawa ninayowalingania. Hawataki kutekeleza. Watu wanaambiwa tekelezeni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, atiu Allah, mtini Allah wa rasula, na mtume wake. Haya ninayowaelekeza yasikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala, yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma. Nyie watu namna gani? Lakini watu wameendelea kukaidi na kazi ameifanya kwa muda mrefu, kama Qur'an inavyotuambia. Allah subhanahu wa ta'ala mpeleka Nabiullahi Nuhu akakaa kwa watu wake alfa am illa 50 am, miaka 950 amekaa anafanya kazi hii, watu hawamuelewi kwa muda mrefu, akalazimika kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwambia inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, lakini falam yaziduhum duai illa firara. Zaidi ya yote, wa inni kullama da'awtuhum, kila ninapofanya kazi ya kuwalingania, litaghfira lahum, ili upate kuwasamehe, kama kule juu sema yaghfir lakum min dhunubikum. Wana tabia mbili. Ya kwanza, jaalu asabiahum fi adhanihim, wanaingiza masikio, vidole vyao katika masikio yao ili wasisikie, wasisikilize yale ninayowaambia. Na hivi ndivyo tabia za watu waovu. Hata pale Makuraishi, qalu la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum msisikilize hii Qur'ani, wanaambizana. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza haya sio ya kwako tu, haya yamewakuta wengi waliotangulia, usikatie tamaa yale ambayo yanayokukuta. Kwa hiyo ewe Allah subhanahu wa ta'ala, inni kullama da'awtuhum, kila ninapowalingania, litaghfira lahum, ili upate wasamehe, jalu asabiahum fiha, wanaweka wanaziba masikio yao. Kuziba masikio kuna namna nyingi tu. Hapa imekuja katika lugha ya kawaida kabisa ili tupate kuelewa. Kuziba masikio ili wasikusikilize kabisa, kuziba masikio, kupuuza kabisa, watu wasisikilize kabisa, hawajali kabisa. Hawa walikuwa wanafanya ya dhahiri kabisa, sio tu kupuuza, bali wanamuonesha unachokisema hicho sisi hatuna haja ya kukisikiliza, hatukuelewi sisi, hatukuelewi kabisa, hata ukiongea chochote unatupigia kelele tu. Ndio maana wanaziba nini? Naudhu billahi. Hii ni hali mbaya sana, ni hali ya kiburi ya hali ya juu kabisa. Mtume anafanya kazi ya dawa, anawalingania, alafu mnaonesha jeuri na kiburi ya kutotaka kukusikiliza unachokiongea. Lakini baya zaidi, Baada ya kuweka jaalu asabiahum fi adhanihim wastaghshaw thiyaba, wanajifunika nguo zao ili wasinione kabisa. Maana hata ile kuniona, chuki waliokuwa nayo ya Nabiullahi Nuhu alayhi salam, basi hata ile kumuona tu anaona hii ni balaa, wanaamua wajifunike maguo, akipita wasimuone kabisa. Wanaziba masikio, lakini pia wanajifunika maguo ili wasimuone, maanake wana kwa chuki ambazo walizokuwa wanazo. Hii ndiyo hali ya mushirikina walivyokuwa, na pia hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yuko Nabii Nuhu, hata kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika sura ya namna hiyo. Na watu wanatokea na mpaka katika jamii zetu wapo, katika zama zetu hizi wapo watu hawataki kabisa kusikia. Usiwatajie habari za Qur'an. Ukitaka wewe kijiwe kiharibike, basi wewe ingiza dawa, fanya jambo la dawa. Mtakaa hapo mtapiga porojo na muongeaji ni wewe tu, utashabikia na kila kitu mtachoongea. Kijiwe safi na hivi na hivi. Sasa ingizia jambo la dini hapo, kila mtu utaona anachomoka mmoja mmoja baada ya mwingine. Au kijiwe kimezorota basi kwa sababu tu ya kuingiza nini. Sasa kila watu wana namna yao ya kukataa dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa walikuwa wanafanya hivyo, naingiza vidole masikioni wasisikie, lakini istaghshau thiyaba, wanajikubika maguo ili wasisikie. Wa asarru, na wakadumu katika hali hiyo ya jeuri, katika mwenendo huo wa ukaidi ambao waliokuwa nao. Wastakbaru istikbara, na wakafanya jeuri ya hali ya juu kabisa, jeuri ya hali ya juu kabisa ya kutomtambua kabisa Nabiullahi Nuh alayhi salam. Istakbaru min al-iman, akafanya kibri na kupuuza juu ya imani, watibai, na kumfuata mtume. Kama anambia jamani, atiuni, nisikilizeni. Istikbara, jeuri iliyokuwa kubwa kabisa. Wa asarru ala al-kufri wal maasi, wakadumu katika ukafiri wao na maasi walionayo na mwenendo wao walionao, lakini wastakbaru, na wakafanya jeuri dhidi ya imani kama hivyo, na maneno mengine ya jeuri ya kumwita mwenda wazimu na hivi na hivi. Na chini yake mkewe Nabiullahi Nuh alayhi salatu wasalam ndo alikuwa mpinzani mkubwa kabisa. Thumma inni da'awtuhum jihara, kisha nikawalingania bi'ala sauti, napita katika mitaa mbalimbali na maspika na hivi mfano wake, na walingania kwa jahara kabisa, jamani, hayo mnayoyafanya sio. Thumma inni a'lantu, kisha nikawa nadhihirisha kwa hali ya juu kabisa. Wa asrartu lahum israra, na nikawa mara nyingine wengine naenda mmoja mmoja, namfuata mtu mmoja mmoja, jamani bwana, mwenendo huu sio, tubadilike, tufanye hivi tufanye hivi. Wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru, nikawaambia faida ya haya ninayowaambia kutekeleza, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu kwa makosa mliyoyafanya, na kwa kufanya hivyo istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe, ana sifa ya kusamehe, wala msijikatie tamaa, msijikatie msamaha tamaa yoyote. Kul ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu wale ambao waliokata tamaa, la asrafu, waliovuruga, walioharibu, la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghafiru dhunuba jamia, Allah anasamehe makosa yote. Kwa hiyo fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Faida ya kwanza, Allah atawaletea mvua kutoka katika mawingu, yursili samaa alaykum midrara, yenye kutiririka, yenye baraka, isiyo katika ya kudumu. Faida ya kwanza ya istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea mvua, mvua isiyo na madhara. Mvua inaweza kunyesha, lakini ni mvua ya namna gani? Inaweza kuja mvua ya balaa ikaangamiza watu, ikateketeza, ikaleta mafuriko, ikaleta hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataleta mvua, yursili samaa alaikum midrara, mvua ya kheri ya kudumu isiyo katika. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, atabariki kwa kuwaongezea mali zenu, wabanina, na watoto, mali zitakuwa na baraka na kheri.
Unaweza kukipata mali unakaa nayo unaitumia, maana utajikuta umepata kitu kidogo tu, lakini umefanya hivi, umejenga, umesaidia maskini, umetoa sadaka, umejenga msikiti, sijui umefanya hivi, umekwenda hija, ukijiangalia visenti vyenyewe kidogo tu. Kwa sababu gani ya faida ya istighfar? Unaweza ukawa na mali na mahela kibao, mamilioni na hivi na hivi, hayana kheri, hayana baraka na wewe kiasi kidogo ukitumia tu yote yamepururuka, mpaka unajiuliza hizi pesa niliyopata nimeitumia kwa lipi na lipi, imekosa baraka na kheri kwa kukosa kinga, kinga ya mali, kinga ya watoto, kinga ya nini, mojawapo ni istighfar. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana yuadhibahum wa hum yastaghfirun. Allah anasema katika surat kule Suratul Anfal kule anasema Allah hakuwa mwenye kuadhibu wa anta fihi, na wewe upo, na wala Allah si mwenye kuadhibu hali ya kuwa wenye kuomba msamaha. Msamaha ni moja ya kinga kubwa mno hata ya balaa ya Allah subhanahu wa ta'ala watu kuwafika. Falaula kana min qaryat amanat fanafaa imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhumul adhab, kwa sababu ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wayumdidukum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannat, atawajalia mashamba wa anhara na mito. Mashamba yatakuwa yanazaa mazao yenu mnayolima yananawiri na kupata mavuno ya hali ya juu. Mito itakuwa haikauki maji, msiwe na wasiwasi. Wayaj'al lakum anhara, kwa faida za istighfari hizo. Alikuja mtu mmoja kwa Hasan al-Basri rahimahullahu, miongoni mwa tabiina wakubwa, akamwambia ya Sheikh, akamwita na kumwambia bana, na matatizo mimi au na shida na vijana wangu. Akamwambia alzim biistighfar, lazimiana na istighfari. Akaja mtu mwingine akalalamika hali ya ukame na hivi na hivi, akamwambia alzim alaika bil istighfar. Akaja mtu mwingine mazao mavuno machache, gharama anatumia kubwa na hivi na hivi, akamwambia alaika bil istighfar. Wanafunzi wake wakamuuliza imekuwaje? Kila mtu kaja na hoja tofauti, lakini jibu ni moja tu, bi istighfari, bi istighfari. Akasoma aya hizi hapa, akawaambia istighfari ni tiba ya kila mmoja. Unaona hapo tatizo la mvua hapo amesema yursili samaa alaikum midirara. Tatizo la watoto kutokaa sawa, kutosikiliza, kutotulia, wayumdidikum biamwalin wa banina. Tatizo la mashamba kutovuna hivi, waja'al lakum jannatin waja'al lakum anhara. Kwa hiyo tudumu na istighfari na sisi istighfari, alaina bil istighfari sabahan wa masaan wa lailan, asubuhi, jioni, mchana na hivi, kudumu na istighfari. Ma na'lam wa ma la na'lam, makosa tunayoyajua na yale ambayo tusiyajua, tudumu na istighfari na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sehemu ya kukunjukiwa na kukaa sawa mambo yetu, familia zetu, na ala kuli hali, kila harakati zetu, sehemu ya kunyoka ni miongoni mwazo ni kuleta istighfari. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, ma lakum, na nini ninyi, ma lakum, na nini ninyi, la tarjuna ay la takhafuna au la taamaluna, kwa nini hamna matumaini juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hamna mategemeo. Kwa nini hamumuamini Allah subhanahu? Hamna mategemeo, mnakosa matumaini juu ya Allah. Kwa nini mnapoteza matumaini? Ma lakum la tarjuna lillah, kwa nini mnapoteza matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hebu rejesheni matumaini na mategemeo yenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaran, na kwa nini ninyi hamumuadhimishi na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini mmekuwa katika hali ya namna hiyo ya jeuri na kibri, hamumpi hadhi yake na heshima yake? Kwanza hamumtegemei, hamna matumaini mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu hamna heshima vile vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkamheshimu, mkampa hadhi yake, mkatambua nafasi yake. Mkikwama na mambo yamezidi, mnakimbilia kwa wazee wa busara.
Mtu mambo hayaendi sijui na hivi na hivi, ukiharibikiwa na hivi. Kwa nini hamna heshima mumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini hamna matumaini mkamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala? Wakad khalaqakum atwara, na ahli ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba hatua kwa hatua, kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kule ametuambia katika kad afla kule, khalaqakum min sulalatin min tini thumma ja'alna nutfatan alaqatan fakhalaqna alaqata mudghatan fakhalaqna almudghata idhaman fakasawna, hatua moja kwenda nyingine. Na Mtume sallam akatwambia yujmau, mmoja wenu anakusanya maji katika fi batni ummihi 40 yawman thumma yakunu alaqata mithla dhalik thumma yakunu mithla dhalika, kisha anakuja malaika wakuja kupulizia roho. Kwa hiyo tumeumba hatua kwa hatua. Kwa nini sasa tumekuwa na jeuri namna hii? Hatumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima tuchunge heshima na adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inatuelekeza tuchunge heshima na adabu na tuwe na matumaini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tuwe na matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye atatutengenezea na mwendeshaji wa kila kitu, na hivi tutekeleze amri zake. Kwa hiyo ala kulli hali tuache tabia la takhafuna wala tuadhimuna Allah, hamumuheshimu na wala kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amewaumba hatua kwa hatua, ambayo angetaka angekupotezea katika hatua tangu za awali kabisa huko, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na kadhalika. Kwa hiyo tutasimamia hapa inshallah, wiki ijayo tutakuja kusoma na pengine tukamalizia kipande kilichosalia cha sura hii cha surati Nuh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.